Katika suratu Al-Qiyama, yunabbau al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Mbele, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sadaqallahu alazim. Qur'ani ukisoma kwa namna yake tamu sana. Nashangaa mpaka leo bado akili yako ipo katika twanga pepeta tu, twanga pepeta. Twanga pepeta inafika pahala ina expire. Lakini Qur'ani Mtume anasema la yamallu sama'uhu, kila ukiisikia ni mpya. Hivi wewe tangu siku ulianza kuisikia alhamdulillahi rabbil alamin, ushai kumsikia mtu anakuambia zilipendwa hiyo? Ushai kusikia alhamdulillahi rabbil alamin zilipendwa? Utaipata wapi? Yani kila ikitoka na kila ikimpata mtu mwenye fasaha. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rasti hiyo Mtu mwingine anacharuka na sika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo wazee wetu ndio wanasoma sauti hiyo humu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hapo anakuja jawabu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mwenye unaanguka. Amin. Qurani mpaka China ndio hivyo hivyo. Hamna kule Mchina anasoma kwa Kichina China. Hivyo hivyo. Na husemi hii bwana zilipendwa hii. Zilipendwa utaipata kwa Mbaraka Mwinshehe, utaipata kwa Bichuka, utaipata kwa Moshi William, utaipata kwa Muhidini Ngurumo. Na wajua weka tu. Sasa wanasema hivi, da dhaka tarab ila dhaka tarabi, acha raha zile sasa, njoo kwenye raha hizi. Wakati sasa hivi raha zake ni niwaambie neno, tusome tafsiri yetu. Huku tunapokwenda, mtu atakayekuwa anayajua mambo haya vizuri atakuwa ni mtu muhimu sana, very important person. Usiache hiyo fursa. Huko tunapokwenda huko, wallahi mwisho mwisho huko watu wa Qur'ani.